Martin Munene, tueleze kwamba idadi ambayo imeweza kujitokeza leo ni ya kuridhisha na watu wana maoni yapi kuhusiana na kupatikana kwa nambari hizo?
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema, shughuli ya kujisajili katika kaunti hii ya Nyeri imeanza hapo jana. Shughuli hii ilianza rasmi hapo jana, na hii leo watu wanafika hapa kuweza kujisajili. Nitaweza tu kukuambia kwamba watu ambao wanaendelea kufika hapa, siwezi sema ni wachache, manake hapo awali tuliweza kuona watu katika shughuli za kujisajili wakifika tu siku ya mwisho, lakini kusema ukweli, kufikia sasa tumeweza kuona watu wakiendelea kufika mmoja baada ya mwingine. Mtu akifika hapa anaweza kupewa fomu ambazo anaanza kujisajili hapa, alafu kisha baadaye utaona kuna watu ambao wamekaa hapa wako na vifaa fulani ambavyo wanatumia kupiga picha, kwa mfano kitambulisho, pia kuchukua vidole za wakazi wa eneo hili, na kisha baadaye wakishafanya shughuli hii, mtu anaweza enda na apigwe picha. Na nataka tu nikuonyeshe mahali ambapo mtu anaweza kusimama ili aweze kupigwa picha, manake shughuli hii lazima iwe ni dijitali. Ukiona hapa utaona kuna kitambaa ambacho kiko pale, na mtu anafika pale anaweza picha yake inaweza kuchukuliwa na kisha baadaye anaweza kuwa ni kama shughuli hiyo imekamilika. Na nataka niweze kuzungumza na mmoja watu ambaye tayari amejisajili, tuweze kujua yeye amefanya nini, ameitishwa nini na ameona shughuli hii ikiendelea vipi. Karibu sana, nataka tu niambie unaitwa nani na uniambie wewe hii shughuli imeendelea vipi na labda tayari umesajiliwa na umeitishwa nini na labda pia baadaye umepewa nini?
Asante sana. Mimi jina langu ni Maina Gadhu, mkazi wa Nyeri. Nimeingia hapa dakika kama 30 zilizopita na nimekuja na kitambulisho changu cha kitaifa, na shughuli yenyewe ni shughuli ambayo inaenda kwa kasi, hatuwezi tukalalamika, na kile tu hasa kile mtu anatakiwa kufanya ni kuja tu na kitambulisho ya kazi ama pasipoti yako ama pengine kitu kingine ambayo itaonyesha namba yako ya kitambulisho. Ukishaingia hapa kuna form zile unajaza, ukijaza form unakuja hapa unapigwa picha, tena unachukuliwa vidole, na pia ukishamaliziwa unapewa acknowledgement slip ya kusema umepita mambo yote.
Na wewe umepewa acknowledgement slip ama vipi?
Niko na acknowledgement kusema ati nimefaulu mambo yote.
Naam, asante.
Karibu.
Haya, na tuweze tu kuzungumza na mmoja wa watu ambao wanaendesha shughuli hii tujue ama kumekuwa na hitilafu na labda changamoto ambazo wanapata ni zipi. Karibu sana, ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze hii kazi mlianza saa ngapi leo?
Kwa majina naitwa Hassan Ndongo, mimi ni registration assistant katika eneo hili la Majengo. Hivi leo tulianza kazi ya registration muda wa saa 12 asubuhi, na wakati huo watu walikuwa washafika hapa katika kiwanjani ili kusajiliwa, kwa sababu by 6:15 kulikuwa na watu takriban 50 ambao walikuwa wakisubiri kusajiliwa.
Naam. Najua tuko eneo la Majengo ama kata ndogo ya Majengo, labda hapa mnatarajia kusajili watu wangapi?
Kwa sasa tuna target ya kusajili watu 600, lakini tangu jana tulipokuwa ni wenye kulaunch tulikuwa ni wenye kupita ile target yetu, tukawa ni wenye kuregister watu 920. Kwa hivyo kwa hivi leo tuna matarajio kwamba tutakuwa ni wenye kufikisha registration watu 1000.
Naam. Tukimalizia labda hitilafu ambazo labda zimetokea, kumekuwa na changamoto. Anajua kwamba watu wakazi wa eneo hili kuna kazi ambayo wanafanya labda kuchuna majani na kadhalika. Watu vidole zinaweza kuchukulika kama kuko vipi?
Changamoto ambayo iko ni kulingana kutokana na ile kazi watu wanaokuwa ni wenye kufanya. Hivi vidole kuna wale ambao wamekuwa ni wenye kuathiriwa vidole vyao, especially hiki cha gumba, lakini kinapokataa ama kuna wale wengine ambao ni wagonjwa ambao wako na bandage katika mikono ama vidole. So tunaweza, kwa hivyo kile tunafanya tunachukua vidole vile vingine ambavyo havijakuwa ni venye kuathiriwa, lakini pale pale kwa ile mashine yetu tunatumia tunakuwa ni wenye kuandika sababu ya sisi kutochukua kile kidole.
Naam.
Hivi baadaye kama mtu alikuwa mgonjwa akishapona kidole kile kitaenda kuwa ni wenye pia kuwekwa katika mashini.
Naam, asante sana.
Ndio, shukrani.
Haya, kama ulivyosikia shughuli hii inaendelea bila utata wowote, lakini niseme kwamba katika kaunti ya Nyeri wanatarajia kusajili watu 800,000, na nataka tu kwa umbali tu niweze kukuonyesha watu ambao wanaendelea kufika. Utaona kuna foleni tu kwa umbali pale ambapo watu pia wanafika tu na wanaweza kuanza kujisajili. Wakitoka pale wanavuka upande huu wa pili, na hapa ndipo watu wanakuja na shughuli hii kumalizika. Pia vile vile Niseme kwamba tumearifiwa kwamba hapa katika kata ndogo hii ya Majengo tayari wamepitisha idadi ya watu ambao walikuwa wanatarajia kusajili hapo jana, wakipitisha watu zaidi ya 600, na kufikia sasa wanasema kwamba wanaona leo wanaweza fika zaidi ya watu 1000 ambao wataweza kuwasajili katika kata ndogo hii ya Majengo ambayo iko katika kaunti ya Nyeri. Nikimalizia niseme kwamba wanatarajia kwa siku 45 katika kaunti yote hii watu 800,000 wakazi wa Nyeri, wawe ni wa Kenya, watu wa nchi za kigeni na kadhalika, wote wale wataweza kusajiliwa katika kaunti hii ya Nyeri. Sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.